Foundation ni kikundi chenye lengo la kuwa taasisi ambayo itakaweza kuisaidia wanachama wake, lakini kwa mtazamo mkubwa zaidi kuondoka kwenye kikundi na kwenda katika mazingira ya kuwa taasisi ambayo itakaweza kusaidia wanachama pamoja na watu wote wanaozunguka Usagara, Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Vision yetu kubwa kabisa ni kuleta maendeleo kwenye jamii inayotuzunguka, kwa sababu tunaamini unapokuwa na upendo manake tayari unaenda kutengeneza amani, na unapokuwa na amani unatengeneza maendeleo. Kwa maendeleo haya sisi tumeamua tuanze kwanza kwa wanachama, lakini baada ya muda mfupi tunaenda kugusa katika jamii, katika watu wenye mahitaji maalum. Kwa mfano watoto yatima, watoto wanaishi katika mazingira magumu, especially wanafunzi, kama watakuwa na mahitaji ya uniformu, viatu, madaftari, kalamu, hata wale wanaishi katika vituo vya kulelea watoto yatima au watoto wasiojiweza, tuweze kusaidia magodoro pamoja na mazingira yote kwa ujumla, pamoja na chakula. Kwa hiyo lengo letu ni kutengeneza umoja huu na kutengeneza mshikamano. Kwa baadaye tutakuwa tunahitaji support kutoka kwenye taasisi mbalimbali, kwenye kampuni, wafanyabiashara tofauti tofauti. Kwa hiyo tutakuwa tunatengeneza mazingira ya kuwavuta watu na tukatengeneza nguvu kutokana na kile kitu ambacho tunaweza kukusudia. Mfano, tutaamua labda tutoke tukasaidie mayatima. Sisi tutaangalia kwenye mfuko wetu tuna kiasi gani. Lakini muda huu tutakuwa tushafanya utafiti kwamba kile kituo tunachokiendea wanahitaji nini. Kama wanahitaji magodoro, wanahitaji mashuka, wanahitaji neti kwa ajili ya kujilinda kutokana na magonjwa ambayo yanaenezwa na mbu, wanahitaji chakula. Kwa hiyo tutapiga budget. Ile budget tutakayopata tutaangalia mfuko wako sisi kiasi gani, kile kiasi kitachobaki tutahitaji taasisi na wahisani na wadau mbalimbali, mtu binafsi binafsi ambao wataweza kuguswa na lile swala kwenda kuchangia na kutimiza hayo malengo. Kwa hiyo lengo kubwa kabisa kusaidiana Watanzania.
Kwa hiyo tumefurahi leo kwa kuwa na tukio letu zuri ambapo tumekuwa na harambee. Lengo na mazumuni ni kwa ajili ya uchangiaji tuweze kupata ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba Ziwa Victoria, tuweze kutumia ziwa letu kwa ajili ya kuweza kujinufaisha sisi wana kikundi, lakini pia na jamii kwa ujumla.
Hatuna sapota yoyote kutoka kwa serikali. Ni sisi wenyewe wanachama wa kikundi ndio tunajipa sapoti ili tupate kufuga hizo samaki.
Ufugaji wa samaki kwa kizimba inaacha vipi kwa mfano kama uchafuzi wa mazingira. Hatuwezi kukimbia uchafuzi wa mazingira kwa sababu samaki wenyewe wanakuwa kwenye kizimba na kuna vyombo maalum kwa ajili ya kuwalisha. Maana yake vyakula vile vinakuwa vitapakai nje ya kizimba na kuleta uchafuzi wa mazingira.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi cha Upendo Foundation kilianzishwa tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2024, mpaka sasa kina wanachama hai 150. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo ya kikundi hiki ni kama ifuatavyo: kuwa na nguvu ya pamoja ili kuleta maendeleo kwa wanachama na jamii inayotuzunguka, kusaidiana katika shida na raha. Mapato ya kikundi. Ndugu mgeni rasmi, kikundi kina vyanzo vya mapato yatokanayo na ada, viingilio na michango mbalimbali. Mpaka sasa kikundi kimefanikiwa kukusanya fedha taslimu shilingi milioni 10. Kikundi kimefanikiwa kufungua akaunti NMB Bank pamoja na M-Koba ili kuhakikisha usalama wa fedha za kikundi. Lengo la harambee. Ndugu mgeni rasmi, lengo la harambee hii ni kukusanya fedha taslimu shilingi milioni 72,599,000 ili kutuwezesha kutekeleza mradi wa ufugaji wa samaki eneo la Nyamagebe katika Ziwa Victoria.
Tunaona vikundi vingi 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 vinakufa, havina malengo makubwa kama haya. Kwa kweli nimefurahi kujumuika nanyi. Kitu cha pili ni mimi pia nimependa kujiunga na nyinyi, kwa nitakuwa mwanachama wa Upendo. Ninaombeni kwa viongozi wetu, mmepewa dhamana ya kutuongoza, ya kuwa nasi.
Tuongoze kwa haki. Rushwa na vitu vingine vinavyoendelea, maneno yasitawale katika uongozi.